Ni Jumatatu ya Juni 5 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini na utakuwa nami Susan Mwilo. Kama kawaida kwenye MCL Magazetini tunakuletea uchambuzi wa magazeti yanayochapishwa na kampuni ya Mwananchi, ambapo ni magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Na kwa kuanza tutaanza uchambuzi wetu wa leo kwa gazeti la Mwananchi, ambapo tutazungumza na mhariri msaidizi wa habari wa gazeti la Mwananchi Florence Majani. Karibu sana kwenye MCL Magazetini.
Asante sana.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Kwenye gazeti la Mwananchi leo wasomaji wategemee kitu gani?
Asante Suzi. Katika gazeti la Mwananchi leo tuna habari kubwa ya kuhusu uteuzi wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Anna Mghwira, ambapo wachambuzi na wasomi wamechambua namna ambavyo uteuzi wake walivyopokea, lakini pia kiongozi mwingine wa chama hicho Zitto Kabwe amezungumzia na amewataka wanachama wake watulie. Lakini pia tuna habari nyingine ya kuagwa kwa mwili wa kiongozi mwingine wa Chadema Philemon Ndesamburo leo mjini Moshi, ambapo mwili wake utazungushwa katika mitaa kadhaa ya mji wa Moshi, na ndivyo namna ambavyo watamuaga pamoja na viongozi wote wa Chadema kukutana katika mji wa Moshi katika shughuli hizo za kuaga mwili. Habari nyingine tulionayo leo ni ile ya unajua juzi kama wazee wa Kibiti walimtaka IGP mpya Sirro aende akazungumze nao, na unajua na IGP mpya amewajibu. Ukilichukua gazeti la Mwananchi leo, ukipata nakala yako utajua nini ambacho IGP Sirro amewajibu wakazi wa Kibiti waliotaka aende huko.
Na kwa upande wa michezo, je, kuna habari gani moto moto kwa wapenzi wa soka?
Na kwa katika habari za michezo leo, habari kubwa ni timu ya Yanga kuanza kampeni yake ya Sports Pesa na Tusker. Kwa hayo yote, habari za michezo, uchambuzi, siasa, utamaduni, jamii, burudani, usikose kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi leo.
Na mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, natumai umemsikia kwa ufupi mhariri msaidizi wa gazeti la Mwananchi Florence Majani, ambaye ametueleza japo kwa ufupi kile ambacho utegemee kwenye gazeti lako leo pendwa la Mwananchi. Na hapa nakutana na kaka, habari za asubuhi.
Nzuri.
Mwandishi huyu wa gazeti la The Citizen Louis Columbia, ambaye na yeye naomba muda wake kidogo atueleze japo kwa ufupi wasomaji wa gazeti la The Citizen leo wategemee kitu gani kikubwa kutoka kwenye gazeti hilo. Karibu sana.
Asante.
Ehe, tueleze.
Susan, gazeti la The Citizen leo lina habari motomoto kama ilivyo kawaida yake. Jana mzee Francis Kanyau maarufu Ngosha ambaye anadaiwa kubuni nembo ya taifa alizikwa kijijini kwao. Sasa The Citizen linakuja na habari, uchambuzi wa kina kuhusu matatizo yanayowakabili wazee nchini Tanzania. Lakini pia baada ya Rais John Magufuli kumteua mwenyekiti wa ACT Wazalendo Anna Mghwira kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, The Citizen linakuja na uchambuzi ambao una maelezo ya kina kutoka kwa viongozi wa chama. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, leo michuano ya Sports Pesa inaanza hapa jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya Singida United itakutana na timu ya AFC Leopards ya Kenya. Lakini mechi nyingine ya pili, Yanga watacheza na Tusker ya Kenya.
Bado tupo katika MCL Magazetini na sasa nipo na Joseph Damas, mhariri wa gazeti la Mwanaspoti, ambaye atatueleza kwa ufupi kilichomo kwenye gazeti hilo la michezo leo.
Asante sana Suzi. Katika gazeti letu la Mwanaspoti leo, kama ambavyo unajua, ndio gazeti bora kabisa la michezo nchini. Michuano ya SportPesa Super Cup inaanza leo ambako Yanga itakuwa na mabingwa watetezi wa Kenya Tusker FC, lakini pia vuguvugu la usajili linaendelea na kocha wa Yanga Mzambia George Lwandamina ametoa orodha ya mastaa saba ama watu saba wa kazi ambao wanahitaji kwenye kikosi chake, na uongozi wa Yanga utakuwa na jukumu la kutekeleza hayo matakwa yake. Kule Ulaya juzi usiku kulipigwa fainali ya kibabe kabisa kati ya Juventus na Real Madrid, na Real Madrid akachomoza na ushindi wa mabao 4-1, lakini kikubwa ni superstar wake Cristiano Ronaldo ambaye amevunja rekodi za awali na kuweka rekodi mpya kabisa. Mwanaspoti litakueleza kwa undani ni rekodi gani ambazo superstar huyo wa Kireno ameziweka.
Hadi hapo tumefika mwisho wa MCL Magazetini kwa leo. Usikose basi kupata nakala ya magazeti hayo, lakini pia unaweza ukasoma magazeti hayo mtandaoni kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz. Hapo baadaye pia unaweza kujiunga nasi katika MCL Matukio. Asante kwa kuwa nasi na nikutakie siku njema.